Wabarakatuh. Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu. Ni siku ambayo nilikuwa nikiitamani muda mrefu, leo imefika. Na niwashukuru sana ndugu zangu kwa kuitikia wito wangu. Nina imani kubwa sana na nyinyi mtanifikishia ujumbe wangu kwa walengwa. Ndugu zangu, baba zangu, mama zangu, kaka zangu, wadogo zangu, wa Tanzania na nje ya Tanzania, mimi Snura leo natangaza rasmi kuwa nimeacha kazi za sanaa nilizokuwa nikizifanya. Na sababu kubwa ya kuacha ni kumrudia Mungu wangu, kurudi kwa Allah, kujinyenyekeza kwa Allah, kufata maadili ya dini yangu ya Kiislamu inavyosema mwanamke wa Kiislamu anavyotakiwa kuwa. Nisiwe muongo, najutia sana niliyoyafanya sana, na maamuzi yangu niliyafanya miaka miwili iliyopita. Yaani mpaka sasa nina miaka miwili sijajishughulisha na hizi shughuli za sanaa kabisa. Mwanzoni wazo langu lilikuwa kuacha kimya kimya, nisiseme kwa yoyote wala popote, niache tu kimya kimya, ijue tu familia yangu, ndugu zangu na watu wanaonizunguka. Lakini baadaye niliona iko haja ya kuzungumza, kwa sababu hivi vitu vinaishi miaka na miaka na vizazi vipya vinakuja. Sitaki kuwa sababu ya kuwaharibu, na ndio maana nikaona kuna sehemu ambayo mimi naweza kusikizwa, naweza kustop hivi vitu, na hasa upande wa media, nikizungumzia redio, TV na kadhalika. Najua ni watu waelewa sana sana, na kitu nachomshukuru Mwenyezi Mungu, sina mkataba na redio yoyote wala TV yoyote. Nisingeweza kupita kila redio na TV kuwastopisha wasicheze kazi zangu. Ni uongo. Tanzania ni kubwa, redio ni nyingi, TV ni nyingi, na pia nchi za jirani walikuwa wakicheza kazi zangu. Natumia fursa hii ndugu zangu, kwa heshima na taadhima, nawaomba sana mnipokelee ombi langu, msicheze kazi zangu kabisa. Naomba mfute, fanyeni kama hakuna kilichotokea, futeni kabisa, sitaki ziishi. Najua kuna watu binafsi pia wanazo kazi zangu mmoja mmoja na wanazisikiliza. Ni ngumu kusema nitakwenda kila nyumba niwaambie msicheze, msisikilize, msifanye hivi, ni ngumu, siwezi. Lakini nimekuja kwenu kibinadamu. Nyinyi ni wanadamu wenzangu, mnaweza kunisikia, mnaweza kunihurumia, mnaweza kunipokelea ombi langu. Kama wewe ulikuwa ukinishabikia na kusikiliza hizo kazi, naomba zifute, naomba usisikilize. Sina uwezo wa kukulazimisha, sina, ila kibinadamu ukimstiri mwenzio na wewe Mwenyezi Mungu atakustiri. Mimi ndo nilifanya na mimi ndo nimegundua makosa ya kufanya. Nawaomba sana ndugu zangu, mfute. Lakini pia kwenye hizi kazi kuna watu ambao walikuwa wakipenda kazi za Snura lakini sio Snura, na kuna wale ambao walikuwa wakimpenda Snura ila sio kazi za Snura. Sasa hawa ambao walikuwa wakimpenda Snura na sio kazi za Snura, na waachaje? Na waachaje hawa? Ndio maana nikaona ipo haja ya kuzungumza, kwa sababu hawa walikuwa wanampenda Snura. Huenda labda mimi ni role model wao, wananifuata kwa kila ninachokifanya, akalazimika tu kunifuata kwa sababu nafanya yale mambo. Je, namwachaje hivi hivi bila kujua kama mimi kule nimetoka? Kama ananifuata basi anifuate huku sasa.
Mimi nimerudi kwa Mwenyezi Mungu, nimerudi kwa Allah. Kwa hiyo kama kuna wale ambao walikuwa wakiniiga, waniige huku sasa. Lakini pia nina imani kubwa kutoka leo simu zitakata, simu zitazima. Nimekuwa nikipokea simu nyingi sana, naongea sasa mpaka nachoka. Simu ni nyingi, mapresenter, mapromota wanaotaka kufanya na mimi kazi, wanaotaka interview, wanaotaka nini. Nina imani kuanzia leo hii simu sasa zitazima, kwa sababu mtakuwa mmeshajua Snura ni mtu wa aina gani, Snura anaishi maisha gani. Lakini pia nina jambo lingine, na hili linatoka kidogo, lakini bado limo ndani yake. Nimejifunza kupitia wenzangu ambao wameshatangulia mbele ya haki, baadhi ya wasanii. Nimeona namna ambavyo tunawaga. Nimeona kama Mwenyezi Mungu amenipa fursa ya kuongea, basi mimi leo nazungumza kwa sababu ninaamini kifo kipo na ninaamini siku moja nitaondoka kwenye hii dunia. Kuna vitu sivitaki. Nawaomba sana ndugu zangu, nawaomba sana kwenye hili. Najua kwamba ukishafariki ushaachana na ya dunia. Inategemea na ulifanya kitu gani ambacho kinaweza kuendelea kukupa athari. Nisiingie deep sana huko. Lakini mimi nina familia, nina mume, nina watoto.